Habari mfuatiliaji wa DTV Zone, asante kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele ambayo itatokea baada ya kubonyeza subscribe button. Karibu sana, na leo nataka nikusogezee taarifa kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ambapo hii leo tutaangazia dakika 630 za mtego kwa Simba na Yanga kabla ya mechi ya dabi ambayo itafanyika mwezi Machi. Na baada ya bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara TPLB kuweka hadharani ratiba ya Ligi Kuu Bara inaonyesha mwezi ujao ambao ligi hiyo itarejea baada ya kusimama kwa muda utakuwa na mechi nyingi zaidi katika mwezi Februari pekee. Zitachezwa mechi 50 sana raundi 6 ikiwemo viporo viwili. Simba na Yanga zenye rekodi ya kubeba ubingwa wa ligi mara nyingi zaidi ya timu zote zina dakika 630 sana mechi 7 kila moja kabla ya mchezo wa dabi ya Kariakoo. Mechi hizo zimekaa kimtego katika mbio za ubingwa. Sasa kwa ujumla timu zote 16 zinashiriki ligi hiyo zitacheza si chini ya mechi 6 Februari, jambo ambalo linatoa picha kwamba mwezi huu unaweza kuamua hatima ya timu nyingi katika kufikia malengo. Kwa zile ambazo zinapambana zisishuke daraja, Februari ndio wakati mzuri wa kuchanga karata, na hata zinazoania nafasi za juu ikiwemo ubingwa, muda huo ndio kwani zitatekeleza hapo na inaweza kuwa ndio zimetoka nje ya malengo. Wakati ligi ikirejea, Simba inayoongoza msimamo itacheza dhidi ya Tabora United ugenini, ili hali Yanga inayoshika nafasi ya pili itaikaribisha Kagera Sugar. Na timu hizo zimepishana pointi 1 pale katika msimamo. Hivyo hesabu zao ni kuona Februari inamalizika vizuri kabla ya mechi yao itakayopigwa Machi 8, ambayo huenda ndio ikaamua zaidi mbio za ubingwa kwa wakongwe hao. Ukiweka kando mafahali hao wawili, Azam na Singida Black Stars nao hawapo mbali, kwani zimeshika nafasi ya 3 na ya 4. Tofauti ya Azam na kinara Simba ni pointi 4, wakati Singida ikiachwa kwa pointi 7. Hivi sasa tuangazie Yanga. Mabingwa hao watetezi wa Ligi Kuu Bara na washindi mara nyingi mara 30 wa taji hilo wana nafasi ya kurejea kileleni, kwani ligi ikirudi mechi yao dhidi ya Kagera Sugar ndio ya kwanza kuchezwa ikipangwa kupigwa Februari mosi mwaka huu kwenye uwanja KMC Complex Dar es Salaam. Kagera haipo vizuri kwenye msimamo, inashika nafasi ya pili kutoka chini ikikusanya pointi 11. Mchezo huo wanautizamia zaidi kutokana na kwamba mzunguko wa kwanza nyumbani walifungwa bao 2-0 na Yanga. Hata hivyo, rekodi zinaonyesha Kagera mbele ya Yanga imekuwa na matokeo mabaya zaidi tangu msimu 2010-11. Timu hizo katika ligi zimekutana mara 29, Kagera imeshinda 4 huku Yanga ikishinda 23 na sare 2. Yanga ikitoka hapo Februari 5 itaikabili Ken Gold, timu ambayo ipo nafasi ya mwisho na pointi zake 6 mkononi. Safari hii Yanga inakwenda kukutana na timu ambayo imefanya maboresho makubwa kikosi chake kupitia usajili wa dirisha dogo, ikishusha nyota wapya 23 wakiwemo wazoefu waliowahi kutamba Simba na Yanga kama Bernard Morrison, Obrey Chirwa, Calvin Yonda na Zawadi Mauya. Mchezo wa mzunguko wa kwanza Yanga ilipata ushindi wa mwembamba wa bao 1-0 ugenini. Yanga itacheza mechi ya tatu Februari 10 dhidi ya JKT Tanzania kwenye uwanja Meja Jenerali Isamuhyo. JKT Tanzania imekuwa ngumu kufungika nyumbani msimu huu, kwani haijapoteza mechi yoyote ikiwa hapo imeshinda 3 na sare 4 ikiwa na clean sheet 5 katika michezo hiyo 7. Kumbuka haijaruhusu mabao zaidi ya mawili, hivyo utakuwa mchezo mgumu kwa Yanga licha kwamba mzunguko wa kwanza Yanga ilishinda nyumbani bao 2-0. JKT Tanzania haina matokeo mazuri mbele ya Yanga katika mechi 5 za mwisho, imeambulia sare 1 huku vichapo vikiwa 4. Yanga itaendelea kuwepo Dar es Salaam safari hii itaikabili KMC Februari 15 katika uwanja KMC Complex. Mzunguko wa kwanza Yanga ilishinda bao 1-0 katika KMC ikinolewa na kocha Abdulrahim Moilin ambaye hivi sasa yupo katika benchi la ufundi la Yanga akiiacha KMC mikononi mwa Kelo Ngala. Bata la da kwa Yanga litaishia Februari 17 pale itakapoikaribisha Singida Black Stars. Timu hizo zinapokutana mzunguko wa kwanza, mechi ilichezwa uwanjani wa Amaan Complex Zanzibar, Yanga ikashinda bao 1-0. Singida Black Stars kwa sasa inashika nafasi ya 4 kwenye msimamo na pointi 33, inapambana isitoke nje ya nafasi hizo. Hivyo mechi zake hizi za mzunguko wa pili lazima zitakuwa na ushindani mkubwa, hasa ikikutana na zile zilizo juu yake. Februari 23 itakuwa Kigoma kucheza na Mashujaa. Mzunguko wa kwanza Yanga ilishinda 3-2 huku Prince Dube akitupia hat-trick ya kwanza ya ligi msimu huu ambayo hadi sasa imebakia kuwa hiyo pekee.
Ikitoka Kigoma itakwenda Mwanza kuikabili Pamba Jiji, timu ambayo mzunguko wa kwanza ilifungwa na Yanga bao 4-0. Kumbuka Pamba Jiji nayo haipo sehemu salama sana kunako msimamo, inashika nafasi ya 14 ikiwa na pointi 12 mkononi. Yanga inaweza kuitumia vizuri fursa ya kucheza mechi 5 mfululizo jijini Dar es Salaam katika kuweka hesabu kabla ya kutoka kwenda Kigoma na Mwanza kisha kukutana na Simba Machi 8. Tugeukia upande wa Msimbazi. Simba ipo kileleni na pointi 40 wakati inamaliza mzunguko wa kwanza. Kocha mkuu wa kikosi hicho Fadlu Davids alisema amefikisha malengo, kwani walikuwa na hesabu za kukaa kileleni kisha mzunguko wa pili kuja na hesabu zingine za kuishikilia nafasi hiyo. Katika kutimiza malengo ya mzunguko wa pili, Simba ina mechi 7 za kukimbizana na Yanga kabla ya mchezo wa Kariakoo Derby. Katika mechi hizo 7, 3 itakuwa Dar na 4 nje, huku mechi moja ikiwa ni dhidi ya Azam, timu ambayo nayo haipo mbali katika msimamo, kikamata nafasi ya 3 na pointi 36. Tofauti yao ni pointi 4 kwa sasa. Februari 2 Simba itakuwa ugenini katika ligi kirejea kwenda kukabiliana na Tabora United, timu inaonekana kuwa imara zaidi nyumbani na hata ugenini, kwani mzunguko wa kwanza iliifunga Yanga bao 3-1. Tabora United mchezo wa mzunguko wa kwanza dhidi ya Simba ilipoteza kwa bao 3-0. Wakati huo iliwakosa baadhi ya wachezaji wake wa kimataifa waliokuwa hawajakamilisha usajili. Mechi 8 za nyumbani msimu huu Tabora imepoteza 1, sare 3, ikishinda 4 dhidi ya Azam, Mashujaa, Pamba na Kagera. Februari 6 ni mtihani mwingine wa Simba itakapokuwa ugenini kukabiliana na Fountain Gate mzunguko wa kwanza ikishinda 4-0. Kwa sasa Fountain ina kocha mwingine Robert Matano alichukua nafasi ya Mohamed Muya. Baada ya mechi mbili za ugenini, Februari 11 Simba itakuwa nyumbani kuikabili Tanzania Prison yenye kocha mpya Amani Josia. Mzunguko wa kwanza Simba ilishinda bao 1-0 ugenini. Msimu uliopita Prison ilifunga Simba bao 2-1 ugenini. Hivyo ni timu ambayo inaweza kuwashangaza wengi. Simba itabaki tena Dar kucheza na Dodoma Jiji. Itakuwa Februari 15 wakati mzunguko wa kwanza Simba ilishinda 1-0, huku mechi 9 walizokutana tangu 2020-21 Simba imeshinda zote na 7 za mwisho ikiondoka na clean sheet. Februari 19 Simba itakwenda Ruangwa mkoani Lindi kucheza dhidi ya Namungo, wapinzani ambao wamekuwa wagumu sana kwao tangu waanze kukutana kwenye ligi 2019 2020. Licha ya kwamba mzunguko wa kwanza Simba ilishinda 3-0 nyumbani, lakini na kwenda kwa Namungo inajiuliza maswali mengi kutokana na mechi 5 ilizokwenda huko, imeshinda moja pekee, 4 zikiwa sare, Namungo ikiwa nyumbani na mpinzani mgumu kwa Simba. Funga kazi itakuwa Februari 24, Simba ikiikaribisha Azam baada ya mzunguko wa kwanza kushinda 2-0 ikiwa ugenini. Azam inapokutana na Simba inakuwa mechi ngumu kutokana na timu hizo kila msimu kuwa ndani ya tatu bora zikionia ubingwa wa kushiriki kimataifa. Ikiwa kucheza na Azam kabla ya kukutana na Yanga, Simba itakwenda ugenini kukabiliana na wagosi wa Kaya Coastal Union Machi 1. Coast chini ya Juma Mwambusi itaikaribisha Simba baada ya mzunguko wa kwanza matokeo ya kuwa sare ya 2-2 ambapo Simba iliongoza 2-0 hadi mapumziko. Coastal ikachuma mabao yote kipindi cha pili. Kuhusu mbio hizo za ubingwa wa ligi kuu bara, kocha mkuu wa Simba Fadlu Davids amesema baada ya kufuzu robo fainali kombe la shirikisho Afrika, tunaendelea kupambana kwa ajili ya mafanikio katika mashindano ya ndani. Pia tunaongoza ligi kuu bara kwa pointi 1 mbele ya Yanga. Pia tuna mchezo wa kombe la FA wikendi ijayo. Haya yote ni mashindano makubwa ambayo lazima tuyazingatie. Kwa upande wa kocha mkuu wa Yanga Sead Ramovic amebainisha kuwa kilichobaki kwa hivi sasa ni kutetea ubingwa wa ligi baada ya kuishia makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Tafadhali usisahau kusubscribe kwa habari nyingine nyingi za michezo. Asante.